Wakazi wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wametakiwa kujiandikisha kwa wingi kwenye daftari la wapiga kura ili waweze kupata fursa ya kuchagua viongozi kwenye chaguzi. Malboard Kapinga, afisa uchaguzi wilayani Bagamoyo, ameeleza hayo wakati anazungumza na wadau wa zoezi hilo kwenye ukumbi wa mikutano wilayani humo.
Asubuhi hadi saa 12 jioni. Kila mkazi anatakiwa kujiandikisha kwenye kitongoji anapoishi. Kila mkazi anatakiwa kujiandikisha kwenye kitongoji anachoishi. Wakazi wote wenye sifa ya kupiga kura wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi kwa kujiandikisha. Tatu, upigaji wa kura utafanyika katika vitongoji vyote vilivyomo katika mamlaka ya mji mdogo na vitongoji. Sisi hapa tuna mji mdogo, vyote vilivyopo katika mamlaka ya wilaya. Kura zitapigwa kuanzia saa 2 saa 10 jioni siku ya tarehe 24 mwezi wa 11 2019. Nne, wakazi wote kura kama zilivyoainishwa katika kanuni namba 12A mpaka E ya kanuni namba 13A mpaka E ya mamlaka za wilaya wanapaswa kujitokeza kupiga kura kwa wingi. Sifa zilizoainishwa ni: moja, awe raia wa Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo Bi Fatuma Omari Latu naye amewaeleza wadau wa mkutano huo kuwa serikali imetoa agizo la kuzitaka halmashauri zote kukutana na wadau mbalimbali kuhusiana na kuzungumza namna ya kufanikisha uchaguzi unaotaraji kuanza hivi karibuni.
Ikiwa ni upande wa serikali, kwa sababu kama mwongozo ukotolewa sio upande mmoja, lakini pia hatuna nafasi ya kuyabadilisha ingawa tumeyapokea. Na lengo hasa ya kikao hiki ni kutoa maoni namna tutaendesha uchaguzi wetu wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019 na kufahamu namna gani tutaitekeleza shughuli hii maalum kwa ajili ya maendeleo yetu. Ndugu wadau, mimi nawashukuru sana. Nimefurahishwa na michango yenu na kuona kwamba sasa tuko tayari tumejipanga kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuweze kupata viongozi walio bora ambao watakuwa tayari kuungana na serikali ya awamu ya tano kuleta maendeleo katika maeneo yetu.
Nitatoa mfano mdogo.
Akichangia mada kwenye kikao hicho, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilayani Bagamoyo Matheyo Torongey naye amekuwa na haya ya kuzungumzia.
Tangazo lako tarehe 21 juzi mimi nimeenda Mkenge. Nilipokwenda Mkenge, mimi ni mwenyekiti wa chama ngazi ya wilaya. Tunakwenda kupeleka tangazo lako kwa wanachama wetu kwa ajili ya tukio hili hili, namna ya wao, kila mwanachama na haki ya kugombea na kila mwanachama na haki ya kujua utaratibu wa uchaguzi huu. Sasa na viongozi wa amani, nataka na nyinyi msikie, kuna watendaji wa serikali, sio wote, baadhi tu, aidha wanatekeleza waliotumwa au ni utashi wake tu mwenyewe. Ameniingia kwenye kikao changu, nazungumza na wanachama kwa ajili ya zoezi hili hili, kavuruga, katoa kauli ngumu ambaye amesema kwamba, yani mwisho wa maneno anasema kwa maagizo niliyopewa hakutakuwa na mgombea, yani kwa mapingamizi nitawatoa wote. Sasa kwa kauli kama hiyo, kweli sio uvunjifu wa amani? Kwa hiyo tukishakuwa na viongozi kama hao, na siwezi kumung'unya maneno kwa sababu nimemuona hapa tena, ndio maana nimekumbuka ni mtendaji wa kijiji cha Mkenge